Tumepoteza mchezo wa leo kwa goli nyingi sana. Inauma, inakera, natumia muda mwingi kutengeneza timu, lakini mwisho yote unapata matokeo ambayo hukuyatarajia. Lakini kwenye mpira vitu vingine vinakuwa vya kawaida, lakini nikiri kwamba tumefungwa goli nyingi na nyingi za kufanana. Lakini mwisho wa yote niseme tu tumevuna tulichokipanda. Hilo kubwa naweza kulisema. Niseme kitu kimoja, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa, na mkifanya makosa ya kurudia watakuadhibu. Kwa kubwa lilikuwa hivyo, tumecheza na wachezaji ambao wana experience ya kutosha na vijana wangu wakawa wanafanya makosa ya kurudia, ndicho kitupelekea tukaadhibiwa hivi. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba tulifanya makosa mengi ya kurudia rudia, ndio ilipelekea tukapata adhabu. Tumefika leo, lakini sio saa 4:30.
Mwalimu,
Naam.
Na nukuu, umevuna ulichokipanda.
Naam.
Inasemekana umefika saa 3 asubuhi leo hii.
Ndio.
Je, hiyo ni sababu kubwa yenyewe kupoteza kwa idadi kubwa kutokana na uchovu wa wachezaji wako?
Mimi mkweli napenda sana kusema ukweli, unajua.
Yeah.
Tumefika time dhaifu. Kwa hiyo uchovu pia umechangia kiasi kikubwa sana. Lazima nikiri hicho. Uliona vijana walianza kucheza vizuri, lakini kila muda ulivyokwenda ile hali inaanza kujionyesha kwamba hawa wamechoka. Kwa hiyo kwa wanaendelea kufanya makosa ya kurudia. Kwa hiyo tumeadhibiwa.
Mwalimu, tuachane na sababu za nje ya uwanja. Kwanza pole na matokeo, lakini nimeona timu imeruhusu magoli mengi katika namna ambayo inayofanana kama ambavyo unasema.
Naam.
Baada kama uligundua Simba ni timu bora na wachezaji wako wanafanya makosa, kulikuwa na haja ya kuendelea kufungua, sababu nimeona mpaka unafungwa goli la tano timu bado inaendelea kucheza mpira wa kufunguka, yani mnacheza mnapishana masaa.
Swala lilikuwa sio kufunguka, swala ni kufanya makosa. Mchezo wa mpira lazima ucheze. Kwa sababu hata sio kufunga, tulikuwa tucheze kwetu tu, sio gombania goli. Lakini kubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunafanya makosa ya kurudia. Makosa ya kurudia yalikuwa yasababisha sisi kufunguka. No. Kama unakumbuka nilishawaambia kabisa goals zishakuwa nyingi. Tujaribu kucheza, lakini si wakaendelea kufanya makosa. Sasa lazima niseme kweli na nikiri kwamba kipigo kile mimi ndo answer, kwa sababu ndo chief coach. Kwa mimi ndo takipokea. Ndio maana nikisema kwa uwazi kabisa kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo ndio kubwa naweza kusema.
Okay, asante coach.
Mungu awabariki sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.